Bwana, wiki hii imekuwa ina mambo mengi sana kunako ligi zetu pendwa, ligi kuu pamoja na ile championship, na kubwa ni taarifa kutoka bodi ya ligi kuu Tanzania, ambapo kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Novemba 14, 2023 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ambayo hujitokeza katika ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Tukianza na kunako ligi kuu ya NBC, mechi namba 56 kati ya wenyeji Simba dhidi ya Ihefu, ambapo mchezo huu ulimalizika kwa goli 2-1. Kamati imewafungia kwa miezi 6 kuingia viwanjani kwenye michezo ya michuano yote ya TFF, yani maana michezo yote ambayo inasimamiwa na TFF. Mashabiki wanne walioonekana kupitia video kwenye mitandao ya kijamii wakimshambulia shabiki mmoja aliyekuwa amevalia jezi ya klabu ya Yanga katika mchezo tajwa hapo juu. Mashabiki hao ni Hassan Hatibu, Hamza Dafa, Patrick Shelukindo na Shabani Anga. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni namba 47(2) ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Bodi imewataka mashabiki kujiepusha na vitendo vya vurugu na kupigana viwanjani ili kudumisha upendo na umoja michezoni. Lakini pia haikuishia hapo, ikaenda tena katika mechi namba 45. Hii ni Simba ambao walikuwa wenyeji dhidi ya mahasimu wao Yanga, ambao mchezo huu ulimalizika kwa Yanga kuibuka kidedea kwa magoli 5-1 la Simba. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi
Kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kutoka mapumziko. Chumba cha kuandaa mchezo tajwa kunako ligi kuu kilichelewa kuanza kwa dakika 10. Mwalimu Mponga za matangazo ya runinga na kanda ya Ziwa. Matangazo ya runinga ligi kuu ya Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17(4) ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini baada ya kufunga bao pekee la klabu ya Simba katika mchezo huo, mchezaji Kibu Denis alitenda kosa la kwenda kushangilia mbele ya jukwaa la mashabiki wa Yanga na kuonyesha ishara ya kuwafunga vyombo. Kamati ilimtoza faini ya shilingi 500,000 Kibu Denis kwa mujibu wa kanuni ya 17 kwenye mabano 14 na 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kamati imempiga faini ya shilingi 500,000 mchezaji Henock Inonga wa klabu ya Simba kwa kosa la kwenda kushangilia bao mbele ya maafisa wa benchi la ufundi wa klabu ya Yanga. Kwa kuzingatia kanuni ya 17 kwenye mabano 14 na 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kocha msaidizi wa timu ya Yanga Musa Dao
Ameadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwatolea lugha ya matusi maafisa wa benchi la ufundi wa klabu ya Simba wakati mchezo ukiendelea, pamoja na mchezaji Henock Inonga wakati wa mapumziko. Kocha huyo alianza kutoa lugha ya matusi baada ya mchezaji Henock Inonga kwenda kushangilia mbele ya benchi la ufundi la klabu hiyo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 kwenye mabano 14 na 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kamati pia imemtoza faini ya shilingi 500,000 mchezaji Diarra, golikipa wa timu ya Yanga, kwa kosa la kwenda kushangilia mbele ya benchi la ufundi wa klabu ya Simba baada ya timu yake kufunga moja ya mabao yake katika mchezo huo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 kwenye mabano 14 na 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 65 KMC dhidi ya Dodoma Jiji ambao ulimalizika kwa Dodoma Jiji kumshindilia KMC goli 2-1. Klabu ya KMC imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kuelekea mchezo huo. KMC walifika uwanjani saa 8:54 mchana badala ya saa 8:30 mchana, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17/60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 69 ni Mashujaa dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo Singida waliibuka na ushindi wa magoli 3-1 na Mashujaa. Mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Singida Fountain Gate Ramadhani Swanzulimo ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuingia katika eneo la kiufundi la mchezo tajwa hapo kinyume na masharti ya kanuni ya 17 17 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Aidha, adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17/60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini pia katika mchezo wa Coastal Union na Yanga, mchezo namba 71, ambapo Coastal Union walikuwa wenyeji na kumalizika kwa Yanga kushinda goli 1 dhidi ya Coastal Union. Mchezaji Khalid Aucho wa klabu ya Yanga amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji Ibrahim Ajibu wa klabu ya Coastal Union katika mchezo huo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 41 5 kwenye mabano 5-3 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Klabu ya Coastal Union imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kutoka nje ya chumba cha kuvalia, jambo ambalo lilisababisha mchezo huo kuchelewa kuanza kipindi cha kwanza na baada ya mapumziko, hivyo kuharibu programu ya za mrusha matangazo ya runinga Azam TV ambaye ni mdhamini mwenye haki ya matangazo ya runinga. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17/60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mwamuzi wakati wa mchezo kati ya Coastal Union na Yanga Emmanuel Mwandembwa amefungiwa miezi 6 kwa kufanya kazi ya uamuzi wa mpira wa miguu kwa kosa la kushindwa kutafsiri sheria ya 17 za mchezo wa mpira wa miguu, jambo lililosababisha ashindwe kumudu mchezo tajwa. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 42(1) kwenye mabano 1-1 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imefuta kadi ya njano aliyoonyeshwa mchezaji Semfuko Charles wa Coastal Union baada ya kujiridhisha kuwa mchezaji huyo hakustahili adhabu hiyo. Uamuzi huu ni kwa kuzingatia kanuni ya 12(8) ya Ligi Kuu kuhusu usimamizi wa ligi. Hawajaishia hapo tu. Katika ligi ya Championship ya NBC mechi namba 67 Biashara United dhidi ya Mbeya City, ambapo Biashara United walishinda goli 2-1. Kocha mkuu wa klabu ya Mbeya City Salum Mayanga ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwatolea lugha chafu waamuzi wa mchezo tajwa baada ya mchezo huo kumalizika. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 45(2) kwenye mabano 2-1 ya Championship kuhusu udhibiti kwa makocha. Kocha wa viungo wa Mbeya City Paul Nonga amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwatolea lugha chafu waamuzi wa mchezo tajwa. Paul Nonga aliwafuata waamuzi hadi nje ya chumba chao cha kuvalia na kuwatolea lugha ya matusi waamuzi hao pamoja na kamishna wa mchezo huo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 45(2) kwenye mabano 2-1 ya Championship kuhusu udhibiti kwa makocha. Mechi namba 76 Stand United dhidi ya Mbeya Kwanza ambao ulimalizika kwa Mbeya Kwanza kujipigia Stand United goli 1-0. Klabu ya Stand United imetozwa faini ya shilingi 500,000 na kutakiwa kucheza bila mashabiki kwa michezo mitano kwa kosa.